Naam, habari za mchana mpendwa mtazamaji wa Star TV, karibu katika Star TV ya Adhuhuri. Mimi ni Jacqueline Venanti. Mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Geita Yefred Myenzi amewataka walimu kuacha kufanya kazi kwa mazoea na badala yake kutumia ubunifu wa matumizi ya teknolojia ya kisasa ikiwemo akili mnemba ili kuleta mapinduzi katika mchakato wa ujifunzaji na ufundishaji mashuleni. Tupate taarifa kamili.
Amesema hayo katika hafla ya siku ya mwalimu iliyoandaliwa na idara ya elimu sekondari, ikisisitiza kwamba matumizi ya teknolojia yanaweza kuleta mapinduzi katika sekta ya elimu na kuongeza ufanisi wa walimu pamoja na ufaulu wa wanafunzi, lakini pia kuendana na kasi ya dunia ya kidigitali, kuboresha matokeo ya elimu na kuandaa wanafunzi wanaoweza kushindana katika mazingira ya kisasa.
Wamepakua app ya AI alafu wame undergo self training kwa kutumia self help manual iliyoko humo, na imewasaidia kwenye teaching hapa. Na AI imerahisisha mambo mengi sana, na hakuna kwa sasa mtaala wa AI, hakuna vyuo ambavyo unaweza kusema hivi sasa vime specialize kwenye hiyo, lakini vikozi vidogo vidogo vipo vya kutosha, plus self help kits ambazo ziko kwenye mifumo yetu ya ikitokea umepata fursa kwenye eneo lako imejitokeza ambayo inaweza kusaidia kuboost performance yako kwenye kazi yako, itumie ipasavyo.
Takwimu zinaonyesha kuwa manispaa imepiga hatua kubwa katika maendeleo ya elimu kufikia asilimia 99.8 ya mafanikio katika viashiria mbalimbali vya sekta hiyo.
Matokeo ya mtihani wa taifa kidato cha nne, ufaulu wa wanafunzi katika mtihani huu yamekuwa yakipanda kutoka asilimia 88.54 mwaka 22 hadi kufikia asilimia 97.26 mwaka huu 2025. Matokeo ya mtihani wa kidato cha sita, ufaulu umekuwa tumeimarisha ufaulu kwa asilimia 100 kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo.
Mmejitoa kwa jasho na damu kuwa mstari wa mbele, jeshi la kwanza kuhakikisha kwamba mnapambana na adui ujinga.
Halmashauri ya Manispaa ya Geita imetoa zawadi kwa walimu wa shule za sekondari zilizofanya vizuri katika mitihani ya taifa kama motisha ya walimu kuendelea kufanya vizuri zaidi. Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Rais wa shirika la kimataifa linaloongozwa na vijana Tanzania AIESEC Dina Laizer amewataka wanafunzi vyuoni kujiongeza kupata ujuzi na maarifa mapya nje ya masomo ya darasani ili kuwa na uwezo unaohitajika kwenye soko la ajira ndani na nje ya nchi. Adam Luomwa ana undani wa taarifa hiyo.
Dina ametoa wito huo katika kongamano la 24 la Career Fair lililowakutanisha wanafunzi ambao bado wako vyuo, waliomaliza na waajiri wa kampuni mbalimbali kwa lengo la kubadilishana taarifa na maarifa kuhusu mahitaji ya soko la ajira, ambapo amesema ni muhimu kwa wanavyuo kujiongeza kwa kupata ujuzi na maarifa ya ziada ili kukidhi mahitaji ya soko la ajira.
Sio kwamba elimu haimsaidii mwanafunzi kujiajiri, lakini sisi wenyewe wanafunzi hatujipi nafasi ya ku explore more kwa sababu tunasoma tu chuoni theoretically, lakini kumbe tunaweza kujifunza vitu practically ambao tutakuwa na skills tofauti zitasaidia baadaye. Ila wito wangu pia kwa serikali ni kwamba vijana sisi tupo, na nimesikia pia bungeni walikuwa wana discuss kwamba watawapa kuna part time opportunities watakuwa wanatoa kwa wanafunzi au kwa vijana ambao wamemaliza degree and walikuwa wanazungumzia vitu kama hivyo. So serikali yetu inatusupport, ni sisi tu vijana ku grab the opportunities. Nilipokuwa naongea pale mbele niliwaambia vijana wenzangu kwamba changamoto sio kwamba hatukuna ajira, changamoto ni sisi hatujaamua ku take initiative ya kupata kitu ambacho tunakitaka.
Naibu Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Taaluma Profesa Rose Upo amesema wamekuwa wakiwahimiza wanafunzi kuhusu ujuzi laini ambao utawasaidia kuwa na sifa za ziada pindi wanapokuwa kwenye ushindani wa soko la ajira.
Tunapenda kweli kuzungumzia swala la soft skills ambazo waajiri wengi wanazitafuta. Natafuta mtu ambaye ataendana na utamaduni wa ofisi ulivyojijenga, mtu ambaye yuko tayari kujifunza hata yale ambayo ni mapya ambayo hakuweza kupata fursa kwa kujifunza wakati akiwa chuoni.
Wanafunzi na wadau mbalimbali kwenye kongamano hilo lenye taswira ya kukabiliana na changamoto ya uhaba wa ajira wamesema ni muhimu kwa wanafunzi kujielekeza kwenye kutengeneza ajira na sio kutafuta ajira, huku waajiri wakisisitiza kuhusu ujuzi na maarifa ya ziada.
Fursa Hazikutafuti kijana, fursa tunazitafuta. Kwa hiyo tumejifunza kuwa job creators na sio job seekers.
Mawazo ya nini vijana wafanye ili waweze kusucceed kupata kazi Barrick, lakini kuweza kusurvive wakiwa kwenye mining operations, kwa sababu unayofundishwa darasani na ambayo yapo kazini kuna wakati yanahitaji balance.
Inaweza ikatekeleza wazo lake la aina gani ambayo inaweza kusaidia nchi yetu. Shindano hili limefunguliwa wiki hii tarehe 13 mwezi Aprili na litafungwa tarehe 30 mwezi Aprili, na kijana yeyote wa Kitanzania anaweza kushiriki.
Ifahamike kuwa changamoto ya uhaba wa ajira sio kwa Tanzania pekee bali ni duniani kote. Hivyo ni muhimu kwa serikali na wadau mbalimbali kushirikiana katika kukabiliana na changamoto hiyo kwa kuanzisha mikakati ya pamoja itakayowasaidia wahitimu kujiajiri au kuajiriwa. Adam Luhomwa, Star TV, Dar es Salaam.
Wadau mbalimbali wilayani Sikonge wakiwemo TFS, Mkurabita, ADAP katika kipindi cha miezi 4 wamemwezesha kutolewa hati ya hatimiliki za kimila 2725 ili waweze kunufaika. Taarifa zaidi tukasikilize.
Hafla ya utoaji hati za haki miliki za kimila kwa wakazi wa kijiji cha Mwitikio, kata ya Kiloli, wilayani Sikonge, ambazo wakazi wake wanaeleza kuwa maisha yao yanaenda kubadilika.
Nimefurahi na nakuwa na uhakika na kiwanja changu na uhakika na eneo langu. Sitokuwa na imani kwa kwamba labda kuna mtu anaweza kaja akaniingilia katika eneo langu.
Nanufaika nazo kwa namna yoyote ile, kimkopo, lakini hata eneo lake kuwa na thamani linapanda.
Kwani zoezi hili la utoaji wa hati linakwenda sasa kupunguza migogoro baina ya wananchi pamoja na wafugaji, hususan kwenye maeneo ya mipaka ya hifadhi na maeneo mengine.
Hati hizo zinaelezwa zinatokana na mchango mkubwa wa wadau wakiongozwa na shirika la ADAP na kuwa wakazi wa Sikonge watakuza uchumi wao.
Na hizi zimefanyika kwa kutumia wadau mbalimbali wakiwemo ADAP, TFS pamoja na Mkurabita. Kati ya hizi hati za haki miliki za kimila 2725, wao wamechangia kwa kutoa hati za haki miliki za kimila 1325 ambayo ni sawa na asilimia 48.6.
Kuwasaidia wananchi kukuza uchumi wao kupitia uwekezaji katika shughuli endelevu za kilimo, ufugaji na biashara ndogo ndogo zinazotokana na mazao ya misitu, kwa kuwa uhakika wa umiliki wa ardhi utawezesha wananchi kuwekeza katika teknolojia ya kilimo bora, kuhifadhi mazingira na kuboresha uzalishaji.
Utunzaji wa misitu kwa wakazi wa Sikonge inaeleza ni kwa manufaa yao na taifa kwa ujumla.
Wananchi wa tarafa ya Kiwele wamekuwa wakitegemea hifadhi hizi hususan za vijiji kukidhi mahitaji yao ya kiuchumi, kiikolojia na kitamaduni. Hivyo misitu imekuwa na umuhimu mkubwa kwa wananchi wa Kiwele kwa maisha ya kila siku na wanaitegemea sana. Kupotea kwake ni hasara kubwa, ikiwemo ukosefu wa mvua, vyanzo vya maji, malisho na kuwa na ustahimilivu hafifu wa viashiria vya mabadiliko ya tabia nchi kama ukame, mafuriko na upepo mkali.
Wilaya ya Sikonge yenye vijiji 71 inaendelea na jitihada za kuhakikisha wakazi zaidi wanapata hati za haki miliki za kimila ili wanufaika wawe wengi zaidi.
Mbunge wa jimbo la Songwe Philip Mulugo ameshauri serikali kurejesha utaratibu wa kupanga shule kitaifa kulingana na ufaulu ili kuongeza ushindani na ubora wa elimu nchini. Taarifa zaidi na Laudensi Simkonda.
Mulugo ambaye pia ni mmiliki wa shule ametoa kauli hiyo katika sherehe za mahafali ya kidato cha sita ya shule ya St. Marcus yaliyofanyika Iwambi jijini Mbeya.
Turudishe mfumo wa elimu wa kufaulisha matokeo kwa kupangilia shule ya kwanza mpaka ya mwisho kitaifa. Hii hali imezorotesha sana shule. Mimi ni mwalimu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wazazi tumeshindwa kuwapa uelewa katika mkoa wa Mbeya shule gani ya kwanza mpaka ya 10.
Mgeni rasmi katika mahafali hayo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Songwe Ladiwelo Mwampashi, Amewataka walimu na wazazi kuendelea kushirikiana kwa ukaribu katika malezi.
Maadili mazuri yanatoka kwa walimu na si kwa wanafunzi. Walimu mkipotoka, mkikengeuka, mkichepuka, wanafunzi watakuwa zaidi ya nyio. Tuwalee watoto hawa katika misingi ya Kitanzania.
Awali akisoma risala ya shule, mkuu wa shule ya St. Marcus Rwitiko Mwamndela amesema wanajivunia mafanikio ya kitaaluma yanayotokana na nidhamu na maadili kwa wanafunzi.
Kwa matokeo ya mitihani ya moko na matokeo ya mitihani ya taifa darasa 7, kidato cha 4 na sasa kidato cha 6, zimekuwa miongoni mwa shule zinazofanya vizuri.
All that good discipline, resulted from good efforts by the school governance,
Nidhamu yote nzuri, imetokana na uongozi mzuri wa shule.
Viongozi wa CCM mkoa wa Songwe wanasema juhudi za kuboresha sekta ya elimu zinapaswa kupewa kipaumbele ili kuendana na mahitaji ya sasa.
Mheshimiwa Rais anajua ninyi vijana mnahitaji kuishi vizuri mkiwa chuo, kupata elimu iliyo bora bila kuwa na changamoto yoyote. Fedha ya kujikimu imeongezwa kutoka shilingi 8,500 mpaka shilingi 10,000.
Na nyinyi vijana wetu mnaomaliza form 6 leo, huku mlikuwa mnabanwa banwa na walimu, lakini mtakwenda chuo. Chuo mtakuwa huru. Nendeni mkazingatie maadili.
Kwa upande wao, baadhi ya wahitimu wameiomba serikali kuimarisha masomo ya sayansi na elimu ya amali ili kuwajengea uwezo wa kujiajiri.
Kwamba ukifika nyumbani baada ya kuhitimu uwezi ukakaa tu kusubiria shughuli zingine. Unakuwa na swala zima la ufundi, unaweza ukatengeneza, unaweza ukashona nguo.
Watoto wengi wa kike wanaogopa kusoma masomo ya sayansi ni kwa sababu ya uoga, labda masomo magumu, wakiona yale mavitabu yalivyo makubwa wengine wanachanganyikiwa. Kwa hiyo serikali inatakiwa ifanye ile kitu inaitwa women empowerment.
Aidha, Mlugo ameongeza kuwa tayari ameandaa mpango wa kuanzisha mtaala wa elimu ya amali kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha sita ifikapo mwaka 2028 ili kukidhi mahitaji ya soko la ajira. Laudens Simkonda, Star TV, Mbeya.
Jamii imekumbushwa wajibu wa kuwasaidia na kuwapa kipaumbele walimu wa madrasa kutokana na kazi kubwa wanayoifanya ya kujenga maadili na tabia njema kwa watoto. Taarifa zaidi na Abdallah Pandu.
Ni katika dua ya kuliombea taifa iliyofanyika katika kijiji cha Mbalungini Pitana Zako Shangani Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema walimu wa madrasa wamekuwa wakipitia changamoto nyingi na kutopewa kipaumbele kimaslahi. Hivyo ameomba viongozi na wadau wengine kuwasaidia walimu hao. Sambamba naye ni mbunge wa jimbo la Kijini Captain Saidi Hassan Ali.
Walimu wa madrasa ni watu ambao wamekuwa wanasahaulika sana, na moja ya sababu sijui kwa nini mara nyingi mambo mengi ya kheri yanakuwa yana uzito wake. Sasa mimi kwa kushirikiana na mbunge wa jimbo hili lakini na mwakilishi wa jimbo hili, basi kabla hatujaja tulikaa tukaongea, tukasema moja ya vitu ambavyo tutaifanyia zawia hii, basi tutahakikisha walimu ambao wanawasomesha ndugu zetu, watoto zetu katika mtaa huu, basi tuwaone kwa njia moja au nyingine.
Kwa tumeanza na chuo hichi, tumeona umuhimu wa walimu, tumeona umuhimu wa elimu ya dini, tumeona umuhimu wa kuwapa elimu wanafunzi wadogo wadogo elimu ya dini. Kwa hiyo hapa tumeamua kuanzia, lazima kute sehemu tuanzie kwanza. Kwa hiyo tumeanzia na walimu wa hapa zawia hii, lakini sio mwisho, na tutakwenda zaidi kuvifikia vyuo vyote kwa kadiri Mungu ambavyo atatuwezesha.
Baadhi ya wananchi wa kijiji hicho cha Mbalungini Kaskazini Unguja wameelezea umuhimu wa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu huku wakiendeleza tamaduni ambazo huwafundisha maadili mema vijana ambao ndio viongozi bora wa taifa lijalo.
Takiwa tuyaweke mbele mambo kama haya ili Mwenyezi Mungu atupe nusura kuanzia hapa duniani mpaka kesho akhera.
Kwa vijana mimi nawahusia sana wafuate mila za wazee ambazo wametuachia, tusiadharau ya wazee kwa sababu wazee ndo kila kitu. Kwa hiyo tunaambia sana vijana waingie katika mfumo huu, kwani ndo kunakopatikana kheri insha.
Hata hivyo, wabunge hao wameahidi kuanzia mwishoni mwa mwezi huu wa April watawapatia posho walimu wa chuo hicho kilichopo Mbalungini ili kuwapa motisha walimu hao na baadaye kuendelea na utaratibu huo katika madrasa nyingine zilizopo katika jimbo la Kijini. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.
Serikali na wadau wa maendeleo pamoja na taasisi za kiraia wamehamasishwa kushirikiana katika kuwalea watoto katika malezi yenye maadili ya Kitanzania na kupinga vitendo vya ukatili na unyanyasaji vinavyofanywa na baadhi ya jamii. Taarifa ya mwandishi wetu Elisha Ndalo inasomwa studio.
Mwenyekiti wa kijiji cha Yitwimila B kata ya Kiloleli wilaya Busega mkoani Simiyu Daudi Kusekwa akiwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya kampeni ya malezi bora iliyoandaliwa na kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania FPCT Masanza Kona, kituo cha huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana, kwa kushirikiana na shirika la Compassion International Tanzania, anatumia jukwaa hilo kuhimiza uwajibikaji katika malezi bora.
Tuendeleeni kukagua hata kile wanachokifanya au wanachokiandika. Mtoto akija ana changamoto, mkalishe, muulize kwa utaratibu, atakueleza.
Mratibu wa kituo cha huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana TZ 1805 FPCT Masanza Kona Janet Charles anabainisha kuwa pamoja na ukuaji wa maendeleo ya huduma hiyo bado kuna changamoto kadhaa katika jamii.
Baadhi ya wazazi kushindwa kuonyesha ushirikiano katika makubaliano ya kumwendeleza mtoto kama vile kufuatilia elimu na tabia za watoto ili kumsaidia mtoto katika makuzi yake. Mbili, baadhi ya wakazi katika jamii kushindwa kusimamia ulinzi na usalama wa mtoto kama vile kuwatumia watoto kama vitega uchumi wa familia na kuwashirikisha katika ajira za utotoni na kushinda nao katika biashara hadi usiku.
Viongozi wa serikali waliojumuika katika mkutano huo wamesema wazazi wamekuwa bize katika shughuli za utafutaji na kusahau malezi ya watoto na kusababisha kuporomoka kwa maadili na kushamiri kwa vitendo vya ukatili.
Maadili yamemomonyoka. Wazazi tumekuwa bize sana katika utafutaji na tukamsahau mtoto anajilea mwenyewe. Watoto unakuta anazurura mtaani, hana anachokifanya.
Tunajua tunatofautiana katika vipato, lakini kama mzazi mlezi, hakikisha zile best interest za mtoto unazizingatia kwa kadri uwezavyo. Acha mambo mengine yote, lakini hakikisha best interest za mtoto.
Lakini mama unakuta una vikoba vingi ambavyo vinafanya mpaka unakuwa na hasira, unashindwa hata kutimiza malezi kwa nani? Kwa mtoto. Kwa hiyo wazazi, niwaombe tutimize nini? Wajibu wetu.
Maadhimisho ya kampeni ya malezi bora imelenga kuhamasisha jamii ya Masanza Kona wilayani Busega mkoani Simiyu kuzingatia malezi, ulinzi na usalama wa mtoto ili kuondokana na vitendo vya ukatili na kusaidia kutimiza ndoto zao.
Na huo ndio mwisho wa Star TV adhuhuri. Kwa niaba ya chumba cha habari, mimi ni Jacqueline Venantini, nikutakie mchana mwema na asante.